Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, wenzangu na washiriki wote, nami nashukuru kwa heshima kubwa niliyopewa ya kualikwa na mimi niwe sehemu ya tukio hili adhimu la kuzindua sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 na mitaala iliyoboreshwa. Zipo sababu tatu kubwa zinazonipa faraja ya kushiriki hafla hii siku ya leo. Kwanza ni kwamba tarehe 13 Februari 2015 katika shule ya sekondari ya Majani ya Chai pale Dar es Salaam nilishiriki uzinduzi wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, wakati ule nikiwa rais. Sera hiyo mpya kwa wakati huo ilikuwa ni matokeo ya mapitio na uhuishaji wa sera za elimu na mafunzo ya mwaka, sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 1995, sera ya elimu ya ufundi na mafunzo ya mwaka 1966 na sera ya taifa ya elimu ya juu ya mwaka 1999. Sera hizo zilikuwa zimetumika kwa miaka mingi na sambamba na maamuzi mengine kuhusu sera, kuhusu elimu na mabadiliko mengine ya kiuchumi na teknolojia yaliyotokea. Tukio la leo linaashiria kilele cha mchakato wa kupitia kuhuisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 sambamba na kutoa mitaala iliyoboreshwa. Jambo hili linafanyika wakati mwafaka kabisa. Ni muongo mmoja sasa umepita tangu mapitio ya mwisho ya sera hiyo kufanyika mwaka 2015. Katika kipindi hicho pametokea mabadiliko mengi na makubwa hapa nchini na duniani yanastahili. Ndiyo maana Mheshimiwa Rais, nilikuwa nasema hivi, sijui kwa nini mnaita mapitio ya sera ya 2014 miaka 10 baadaye. Mimi nadhani mnazindua sera mpya tu ya mwaka 2025, ukitaka muite ya mwaka 2023. Kusema mnapitia sera mpya ya mnazindua sera mpya ya 2014 na toleo la 2023, pengine watu watachanganyikiwa kidogo, lakini maarifa mnayo nyinyi wazee wa Wizara ya Elimu, kwa nini mmeamua kuendelea kuita mnazindua sera 2014 ambayo ilishazinduliwa zamani wakati ule Kawambwa akiwa waziri wa elimu. Tukio la leo linaashiria kilele cha mchakato huo. Napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza wewe Mheshimiwa Rais pamoja na serikali unayoiongoza kwa uamuzi huu mzuri na uliofanyika kwa wakati sahihi utakaohakikisha sekta ya elimu nchini inakuwa sambamba na mabadiliko yanayotokea. Chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais, tumeshuhudia uchumi wetu ukikua na kutanuka kwa kasi na hivyo kuibua mahitaji mapya ya rasilimali watu na stadi mbalimbali ambazo hazikuhitajika sana siku za nyuma. Aidha, mwaka huu wa 2025 tunakamilisha mpango wa maendeleo ya miaka 25 na sasa tunajiandaa kwa utekelezaji wa dira ya maendeleo ya 2050. Yote haya yanalazimu kuwepo kwa sera mpya itakayoashiria sera mpya ya elimu itakayoashiria mwanzo wa ngwe mpya katika safari ya kuimarisha, kuendeleza na kuimarisha zaidi elimu yetu ili kufikia viwango vya juu vinavyokidhi ubora na mahitaji ya taifa. Jambo la pili, nafarijika kushiriki hafla hii kwa nafasi yangu ya mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nitumie nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwako binafsi kwa mchango mkubwa unaoutoa katika kukuza elimu ya juu nchini. Leo hii ukimuuliza mtu yeyote Akutajie moja ya jambo moja kati ya mengi ambayo Rais Samia ameyafanya kwa ufanisi na mafanikio makubwa, hawezi kuacha kutaja elimu. Pengine wakuu wengi wa vyuo na taasisi za elimu ya juu waliopo hapa, wa shule za sekondari na msingi, wazazi na wanafunzi, wadau wengine wa sekta ya elimu wanaweza wasipate nafasi nzuri ya kukufikia shukurani zao au wakashindwa kukushukuru kwa kauli yenye uzito stahili, lakini leo naomba nijitolee kuzungumza kwa niaba yao. Asante sana Mheshimiwa Rais. Ni ukweli usiopingika kwamba serikali yako imefanya kazi kubwa sana na nzuri ya kuendeleza elimu nchini, tena katika kipindi kifupi. Sote ni mashahidi wa uwekezaji mkubwa uliofanyika katika sekta ya elimu, ongezeko la idadi ya majengo ya shule za msingi na sekondari, ujenzi wa maabara na nyumba za walimu, kufuta kwa ada ya elimu ya msingi na sekondari, pamoja na upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na vile vya kusomea na kujifunzia. Uwekezaji huu mkubwa, Mheshimiwa Rais, umepelekea kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaoanza na kumaliza masomo, pia kuongezeka kwa ufaulu ambacho ni kigezo au ambao ni ushahidi wa kuongezeka kwa ubora wa elimu nchini. Kwa upande wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kipekee tunakushukuru kwa uamuzi wa kuijumuisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika mpango wa mradi wa HEET, yani Higher Education for Economic Transformation, unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Kupitia mradi huo mkubwa, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimetengewa kwa kiasi cha dola milioni 49.5. Tumeshaanza ujenzi wa kampasi mpya tatu, moja mkoani Lindi ambayo itajikita katika masuala ya kilimo na ufugaji, na ya pili mkoani Kagera ambayo itajihusisha na elimu ya biashara na teknolojia ya habari. Na tatu ni upanuzi wa kampasi yetu ya Zanzibar ya Taasisi ya Sayansi ya Bahari. Mheshimiwa Rais, maelekezo yako ni kwamba pesa ulizotupatia katika vyuo vikuu sasa tuende tukajenge campus katika mikoa ambayo haina vyuo vikuu, na uamuzi huo ndio unafikisha vyuo vikuu katika mikoa ambayo kwa sasa bado vyuo vikuu havipo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mawazo yako na kwa maono yako hayo. Sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tumepewa pesa dola bilioni 49 ambazo tunaendelea nazo. Miradi hiyo mikubwa si tu inaenda kusogeza karibu huduma ya elimu ya juu kwa mikoa ambayo haina, lakini pia utekelezaji wake unakwenda kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia. Kwa kutambua mchango wako mkubwa katika kuhakikisha fedha za kutekeleza miradi hiyo zinapatikana, napenda kutumia nafasi hii kukuomba, endapo ratiba yako itaruhusu, basi utupe heshima ya kutuwekea mawe ya msingi Lindi na Bukoba, ambako wananchi pia watafurahi kuona kwamba ni rais anayejali maendeleo katika nchi yote na katika mikoa yote. Asante sana Mheshimiwa Rais. Tatu na mwisho, kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Global Partnership for Education, nichukue fursa hii kukupongeza tena wewe binafsi Mheshimiwa Rais na serikali yako kwa mahusiano mazuri na ushirikiano uliopo kati ya GPE na mashirika ya kimataifa na mengine ya maendeleo katika sekta ya elimu. Bodi ya GPE inafarijika sana na kuridhika na kufurahia uhusiano mzuri uliopo kati yetu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nachotaka kusema ni kwamba wadau wa maendeleo wanafuatilia Hatua za maendeleo katika sekta ya elimu nchini, naweza kusema kwamba wanaridhishwa na kazi nzuri inayofanyika, na kama ilivyo kauli mbiu yako, kazi iendelee. Moja ya mambo tunayosisitiza katika GPE na washirika wetu wa maendeleo ni kwamba kuhakikisha kuna usawa wa kijinsia mashuleni na kwamba watu wenye ulemavu na wanaoishi katika mazingira magumu nao wanapata fursa ya kupata elimu, tena elimu iliyo bora. Kupitia uhusiano mzuri uliopo kati ya Tanzania na GPE tangu mwaka 2013 hadi sasa, GPE imeshachangia shilingi bilioni 518 kwa ajili ya maendeleo ya elimu hapa nchini. Napenda kuhakikishia kwamba fedha hizo hapa nchini zinatumika vizuri na ukaguzi unaofanywa na GPE umeridhika kwamba mambo ni mazuri, na ndio maana tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na Tanzania. Na katika miaka hiyo michache ambayo tumeshashirikiana katika awamu mbili, yani 2014 mpaka 18 na 19 na 23, shule za msingi 2980 zimejengwa, matundu 7673 ya choo yametengenezwa, nyumba 64 za walimu zimejengwa, shule mpya 18 zimejengwa, mabweni mapya 15 ya wanafunzi wenye mahitaji maalum yamejengwa na madarasa ya mfano ya elimu ya awali 300 yamejengwa, ukarabati wa vitengo vya elimu maalum 13, ujenzi na ukarabati wa ununuzi wa vifaa katika vituo vya walimu Teachers Resource Center 252. Aidha, sambamba na mafanikio hayo, imefahamishwa kuwa GPE imewezesha upatikanaji wa vitabu milioni 36 118 566 pamoja na kuimarisha mfumo wa kutathmini ubora wa elimu ngazi ya awali na msingi. Mheshimiwa Rais, napenda kuhakikishia kwamba katika awamu ya tatu ambayo tayari mazungumzo yameanza kati ya serikali na GPE, tayari GPE imeshatenga dola milioni 88 563 kwa ajili hiyo, na ziko nyingine dola milioni 50 ambazo ziko tayari kujumuishwa katika mpango huo. Mheshimiwa Rais, tumekuwa tunafanya mengi kwa pamoja. Nirudie kusema kwamba tunaendelea kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mie nikiwa mwenyekiti wa bodi ile na shirika lile kubwa la kimataifa, lakini na Mtanzania pia sisahau kwetu. Asanteni.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.